Bidada anaitwa Princess. Princess leo ameletwa shuleni katika hii shule hapa. Sasa kama unavyojua watoto wa mabosi kama hawa wakiwa wanasoma katika shule kama hizi lazima wawe wanasumbua sana. Princess anashuka katika hii shule hapa, anatazama mazingira, anaona mazingira haya kiwaki, hajayaelewa wala nini. Unajua watoto wa mabosi kama hawa lazima wakishua wanalingalinga nini. Sasa Princess anaingia darasani leo, anakuta begi lake kuna mchizi ameliegemea hapa. Anaanza kumuuliza shoga yake, hili si ni begi langu hili? Bidada anamwambia hela kwako. Bidada anaanza kumwamshia popo mshikaji, kwa nini unaegemea begi langu? Unajua bei yake hili? Yaani kizazi chako chote na yani ukoo wako wote hakuna ambaye anaweza kufikia thamani ya kununua begi langu. Mama anataka kuongea, bidada akamzuia, unataka kusema nini? Unajua unaongea na nani? Basi hapa fujo zikawa ni nyingi. Baadaye bidada akamfuata mshikaji mwingine hapa pembeni, ehe, anagonga meza. Mwamba anaifanya asikii, mwamba naye anadharau. Mwamba anaifanya asikii. Bidada kila akimstua mshikaji, mshikaji asikii. Kila akimstua mshikaji, mshikaji kavaa headphone amsikii. Bidada ikabidi amguse. Hey hey hey. Halo, hey we kaka, naomba unyanyuke kwenye siti yangu. Mwamba anashangaa, siti yako? Naomba unyanyuke kwenye siti yangu. Wewe unakuja hapa unakaa tu hapa, unajua siti yako hii. Amka kaa kwenye siti zingine. Mwamba kila akiangalia anatafuta huku na kule, anapekua kwenye siti hapa anatafuta. Bidada amuuliza, kwa unatafuta nini? Mwamba anambia, natafuta ulipoandika jina lako. Hii siti si ni ya kwako, mimi sijaona jina hapa. Natafuta jina lako. Yaani wewe unakuja tu unalala kwenu, unakuja shule muda unaojisikia wewe, alafu unakuja unataka tukuwekee siti. Yaani wewe nani? Kaa huko, siti ziko nyingi. Unaweza kukaa sehemu nyingine. Mimi siwezi kukaa kuamka kwenye siti ambayo mimi nimekuja hapa asubuhi, eti wewe unakuja hapa saa hizi unataka eti uwekewe siti. Wewe nani? Unajiona wewe nani? Kama pesa pesa kwenu huko. Alafu usichukue kila mtu poa, ukaona kile kila mtu unamuweza ni humu ndani. Yaani wakulomea wenzio, ongea na huyu shoga yako, mimi mambo sitaki. Baadaye dada amerudi huko nyumbani wanakula, mzee anamuuliza vipi shule unaendeleaje? Masomo vipi, umeonaje, yako vizuri? Bidada analinga tu, hataki hata kujibu chochote wala nini. Mama anaingilia kati, anambia hivi wewe unafikiria nini? Yaani umemleta mwanangu huko kwenye mazingira gani? Unataka mwanangu aje asome huko? Mimi mwenyewe maisha huku siyawezi kiukweli, na mimi nitaondoka zangu, nitarudi nilikotoka. Maisha yapo tabaki wewe peke yako, mimi siwezi yani. Unamuuliza mwanangu eti shule anaendeleaje? Wewe shule unajua, yani unajua mazingira gani anayokutana nayo huko shuleni? Shule yenyewe ni mbaya, shule ni mbovu, mazingira yenyewe ni mabaya. Mzee anambia kwa unataka kufanyaje yani? Bidada mama anamwambia mimi narudi nilikotoka. Mzee anamwambia sawa, amua utakachokifanya. Sasa tukirudi upande wa pili huko Paulo. Paulo yuko na dada yake. Dada anamuuliza anamwambia mdogo wake, unajua shule, unajua elimu ndio kila kitu mdogo wangu. Pambana usome. Kama unavyojua mimi mwenyewe sasa hivi naumwa, nahitaji pesa, nahitaji pesa ya matibabu, pesa ya chakula sina, unavyojua natumia dawa. Dogo anamwambia usiwaze dada, mimi siku za weekend nitakuwa natafuta kazi, nitafanya kazi, tutapata pesa, tutakula na dawa zako pia utakuwa unatumia vizuri. Dada anamwambia dada, lakini natamani sana mdogo wangu usome, upambane usome kwa sababu elimu ndio kila kitu. Yani mimi ningekuwa ni mzima, ningekuwa ni mzima, nisingeruhusu uhangaike mdogo wangu. Yani mimi naumia sana kiukweli. Dada analalamika, mama anamwambia dada yake usijali. Sasa imefika asubuhi upande wa nani huko wa Princess alitega alarm, alarm inakuja kumkurupua asubuhi, ila anaangalia tu alarm anakumbuka ai, anatakiwa kuwahi city. Dada anaamka haraka haraka kuingia bafuni kuoga ili awahi city. Anaingia bafuni kuoga haraka haraka, anaweka nguo zake kila kitu chap chapu, anataka kuwahi city shuleni. Maana Mwamba si alimwambia kama unataka kuwahi city ya mbele basi hakikisha asubuhi unawahi shuleni. Mwamba naye yuko upande wa pili, naye ndo ameamka asubuhi, anapiga mswaki, anajinyosha nyosha, naye aoga haraka haraka awahi shuleni, naye akawahi city. Sasa city moja anagombaniwa na watu wawili. Je, ni Paulo ama ni Princess atakayewahi ile city? Nani tuone, ngoja tuone mmoja wapo kati ya hao wawili, mmoja anaweza kuwahi hiyo city. Basi hatimaye baadaye ni shuleni, Bwana Paul kama kawaida yake amewahi city, amelala. Shoga yake na binti ana kazi tu anamsonya tu Mwamba. Unavyojua kama kawaida shule wanafunzi utani utani ni mwingi. Mwamba leo ameandika barua ya mapenzi, wenzake wanamzingua hapo, anaichukua anaishangilia nini. Yeye amemwandikia barua ya mapenzi shoga yake na Princess. Sasa watu wanacheka kweli, wanafurahi kwamba huyo binti unayemwandikia barua huwezi kumpata. Mwamba mmoja akaja kuingilia kati, ikabidi achukue ile barua amrudishie. Baadaye sasa Princess na shoga yake amemdaka. Sasa hichi kibinti nacho kilikuwa kinacheka darasani baada ya kuona ile barua ameandikiwa huyu bibie. Sasa inabidi wamkamate, baadaye wanaanza kumtaabisha hapa, maana hawa ni wababe sana wa hii shule, ndio wanakolomea sana wenzao. Ni mwanafunzi yoyote aliyoko mbele yao, yani wao hakuna wanaomuogopa, na wanafunzi wote ndio wanawaogopa wao. Sasa baadaye kati mshikaji anashuka hapa anashangaa anakuta binti anagaragazwa chini na Princess. Mwamba ikabidi aingilie kati. Wewe unafanya nini? Mbona unapenda kunyanyasa sana watu eh? Yaani unaona pesa zako ndo kila kitu, unaamua kunyanyasa nyanyasa sana watu. Yaani wewe maisha yako utaishi maisha gani eh? Una marafiki, una nini? Yaani wewe kazi yako wewe ni kunyanyasa watu tu. Unaona pesa zako ndo zina thamani eh? Alafu pesa zenyewe unazolingia sio za kwako, pesa ni za baba yako, unalinga.
Huyu bibi anaingia katikati, kama unavyojua mambo ya chawa, anaingia katikati, wewe unaongea nini? Mwamba anamwambia mtoka na mimi siongei na wewe. Mimi siongei na vinuka mkojo. Wewe naye ni chawa tu. Yaani unafagilia tu wenye pesa, unaona pesa ndio kila kitu. Hizo pesa wewe zinakusaidia nini? Una kazi ya kumlinda linda tu wewe bibi, unamsaidia nini? Yaani anakusaidia nini kwa maisha yako wewe? Fuata maisha yako. Baadaye binti amerudi huko anakaa na mama yake, anamwambia mama bana, mimi nishachoka. Mimi maisha ya huku siyawezi bwana. Shule yenyewe ni mbaya, ile ni shule au ni sehemu ya hatari? Shule mbaya inanuka, mimi siipendi. Mama anamwambia mwanangu, inabidi tu upambane, inabidi ukomae usome kwa sababu baba yako ndo amekuleta huku na hakuna namna yote unaweza kuondoka kurudi ulipotoka. Sasa asubuhi binti ananyanyuka kutoka chumbani, anashangaa, anashuka chini, anakuta, anashangaa asubuhi hii anamkuta Po, anamuita Paulo, unafanya nini hapa? Ah, bibi baada ya kugundua, kumbe wewe ni mfanya usafi. Kwa hiyo ndo mfanya usafi mpya hapa ndani kwetu. Yaani wewe ndo cleaner wangu. Utaki kuwa unanifulia. Oh, wow jamani. Kumbe utaki kuwa unanifulia. Binti akamtupia nguo basi hapa anafurahi kweli binti kuona huyu jamaa he. Yaani shuleni unanikomesha alafu nyumbani umeuvaa sasa. Nyumbani umekuja wewe ndo mfanya usafi nyumbani. Leo nakwambia wewe umeavagaa. Bidada akamtupia nguo hapa, huyo akaondoka zake. Paulo hana cha kufanya, kila akimwangalia binti da anachukia kweli, yani hakutarajia kwamba anaweza kumkuta binti sehemu kama hii. Nasema ambaye anatarajia kuja kufanya kazi ndo amkute huyu binti yuko ndo mtoto wa bosi humu ndani. Baadaye mwamba yuko zake jikoni anafanya usafi, binti anakuja anapita anachafua, yani la mradi tu amkomeshe mshikaji, anamfanyia visa. Yani unajua binti ampendi mshikaji, anamchukia, na hizi chuki zimeanzia shuleni, hazijaanzia hapa. Kwa hiyo binti anachafua ili mwamba arudie tena kufanya usafi. Binti anafurahi baada ya kuona mwamba amemchafulia, anaondoka zake. Mwamba baadaye yuko zake huko anafanya fanya usafi kama kawaida ya binti. Anakuja na msosi, anakuja na chakula nini, anakimwaga chini la mradi tu amsumbue mshikaji, afa anamwambia safisha kwa huku, safisha kwa hapa. Leo mwamba akaona sio kweli, yani huu unyonge mimi siuwezi. Mwamba kabidi ampokee binti. Wewe unataka nini? Nakwambia sitaki, sitaki upumbavu. Mwamba kwa binti kuna anapokewa, kabidi apige kelele mama. Binti akaona kumbe mwamba ni mkorofi, binti mwenyewe ni muoga, ni kunguru hatari hatari unaambiwa. Baadaye binti kamvizia mshikaji, katoka jikoni kaosha vyombo. Yeye anakuja kuna tomato, anakuja kuchafua vyombo. Mwamba anakuja kurudi, anashangaa anamkuta binti anachafua vyombo. Mwamba ana mind kinoma, ila sasa ndio hivyo atafanyaje? Baadaye mwamba amerudi zake nyumbani, anamwambia dada yake, dada mimi bana siwezi kwenda kufanya tena ile kazi. Dada anamwambia kwa nini? Paulo mdogo wangu, unadhani tutafanya nini? Maisha yenyewe unayaona hapa, tunahitaji chakula, Mimi dada yako naumwa, nahitaji dawa. Unasema tutaweza kwenda kufanya kazi. Haijalishi nini kimetokea, lakini inabidi wewe ufanye kazi. Mimi mwenyewe sipendi ufanye kazi na hautafanya kazi hiyo milele. Mimi nikikaa sawa, nikipona, mimi nitaendelea na kazi zangu tu, alafu wewe utarudi zako kusoma, mambo mengine yote yatakaa sawa tu mdogo wangu. Pambana kwa kipindi hichi ambacho mimi siko sawa. Na kwa mdogo wangu usiache kazi, tunahitaji pesa. Sasa tutafanya nini? Mwamba anasema mimi sitaki bwana, mimi nimechoka bwana, kale kabinti kananinyanyasa sana bwana, mimi siwezi. Mimi siwezi kwenda nani. Sasa leo tuko darasani tena. Madam amemwambia leo sasa inabidi tujitambulishe. Akaanza bidada wa kwanza hapa amejitambulisha vizuri, amemaliza. Baada ya kumaliza bidada kujitambulisha, Princess naye ni zamu yake. Princess naye akapanda kujitambulisha. Princess sasa akaanza kujitambulisha. Hey, my name is Princess. Baba yangu ni professional designer. Hey, baba yangu ana pesa. Sisi tumetoka huko tumekuja tumehamia tu hapa Nigeria, sisi wa Nigeria. Hey, lakini pia sijasahau kitu kimoja. Hey, tunamfanya usafi wetu mmoja ambaye nasoma naye, huyu hapa anaitwa Poa. Akamdosa Poa kwamba Poa ni mfanya usafi wako nyumbani kwa, yani ila mradi tu amzalishe mshikaji kwamba jamaa mbwembwe zote, lakini anafanya usafi, watu wanashangilia kweli, wanamcheka mshikaji kuona da, yani kama kwamba mbwembwe zote hizo sisi tunakukubali, afu unaona kufanya kazi kwa kina binti tena kazi zenyewe za usafi. Basi binti anamharibia tu mshikaji. Baadaye baada ya Princess kushuka, mwamba naye akapanda. Mwamba sasa kupanda naye ikabidi aanze kujitambulisha. My name is Paulo Oko, mimi naitwa Paulo, nimetokea Nigeria, mwanafunzi, lakini pia ni kweli mimi ni mfanya usafi, mfanya usafi. Princess kabla hajamaliza mwamba kusema mimi ni mfanya usafi, Princess ikabidi aseme, "Hey, usisahau malizia, ni mfanya usafi kwenye nyumba yetu." Mwamba ikabidi aanze kujielezea, ni kweli mimi nafanya usafi kwa kina Princess, mimi ni cleaner, lakini nafanya usafi kwa sababu mimi nahitaji pesa na matatizo, dada yangu anaumwa sana, dada yangu anaumwa sana kiukweli, alafu mimi sina familia, sina baba, sina mama, baba yangu na mama yangu alinitelekeza kijijini huko kitambo. Kwa hiyo yani hapa mjini naishi, lakini naishi na dada yangu, na dada yangu ndio kila kitu kwangu. Kwa hiyo inabidi anapofeli dada yangu, mimi inabidi niweze kusimama na niweze kupambana kama mtoto wa kiume kuhakikisha dada yangu anakaa sawa, ukizingatia anaumwa, anahitaji matibabu, anahitaji pesa, anahitaji chakula kwa ajili Kumeza dawa, lakini pia na alikadhalika kuna jamii pia ambayo inanizunguka, inabidi niweze kuisaidia. Kwa hiyo ninafanya kazi sio kwa kupenda, ni moyo ambao ninao. Laiti ningekuwa nina pesa nisingehangaika kufanya kazi hizo. Wenye pesa wengi wanathamini pesa zao na kuacha kuthamini utu, kwa sababu wanaamini pesa zao ndo kila kitu, pasi na kujua kama pesa sio kila kitu. Ipo siku watakuja kutambua tu nini thamani ya pesa na nini thamani ya utu. Kwenye pesa hamna kila kitu, lakini kwenye utu unaweza kupata kila kitu. Pesa bila akili, inabidi utumie sana akili, sio kutumia pesa. Pesa sio kila kitu, bali akili na utu ndivyo vinatakiwa kwenye kila kitu. Sasa baadaye muda wa kutoka shuleni hapa princess amekaa hapa, dereva hajafika. Kila kipiga simu, simu ya dereva haipatikani. Kila kipiga simu, simu ya dereva haipatikani. Bidada amekaa na laumu tu, dereva leo vipi? Mpaka saa hizi hajafika. Yaani nakwambia huyu mimi nikifika tu nyumbani leo kazi hana. Huyu mimi nakwambia leo kazi hana. Basi shoga yake anamwambia mimi naondoka. Shoga yake akamwacha. Mwamba kati baadaye anapita anasikia washikaji wanamlia timing bidada hapa. Oh, ile simu yake ni kale, tukipata ile simu macho matatu nakwambia tukipata ile simu. Ah, mimi sitaki simu, nataka mkoba wake. Yaani nakwambia usi ana hela, huyu tunamteka tunaondoka naye. Mwamba anasikia, ikabidi mwamba amfuate bidada hapa aone kama anaweza kumshawishi na kuondoka naye. Bidada anamfukuza, hey, unaongea na nani? Hem, naomba uondoke, sitaki kuongea na wewe. Hem, toka, mtu mwenye loko, maskini, unaongea nini na mimi? Mwamba anambia mimi maskini. Ah, sawa basi acha mimi niende, mimi nataka tu kukusaidia kama inawezekana tuondoke pamoja, ila kama umekataa sawa, acha mimi niondoke. Mwamba ikabidi aondoke zake. Mwamba kati anaondoka, wanakuja washikaji wanampola simu, wanashangilia, macho matatu, una macho matatu. Mwanangu kwa kupiga picha ni unyama. Wewe usijifanya una hela. Sasa hapa leo cha msingi inabidi utuge hela, kila kitu hapa sisi tunachukua. Mwamba amechukua simu anamtambia bibi, na ukizingua sisi tunakata makofi, yani inabidi utulie kama unanyolewa vile. Usifanye fyoko wala nini. Mwamba ikabidi arudi. Hey, mnafanya nini hapa? Mbona mnamsumbua huyu mwanamke? Mnafanya nini kwa huyu mtoto wa kike mdogo? Mnamsumbua, mnafanya nini? Mwamba, kwa hiyo mwanangu unajiona nani? Unajiona nani? Batman au wewe ndo superhero? Unapenda kusaidia saidia sana watu. Alafu wewe mwanangu tunakuangalia sana wewe. Baada kabla hajamaliza kazi zao, mwalimu anatoka, teacher anauliza vipi hapo kuna nini? Ah, hamna. Bidada anataka kuongea, mwamba anamziba mdomo. Hamna, tulia. Hamna mwalimu. Mwalimu anambia haya, hakikisheni kila mmoja anaenda nyumbani, sikuona hata mmoja hapo, wote ondokeni. Basi mwamba anaamua kuondoka hapo, anamwacha. Anambia una bahati wewe, yani shukuru. Na wewe jamaa wewe, sisi tuna wewe nakwambia. Basi mwamba baadaye anambia bidada tuondoke. Bidada anambia nani mimi? Mimi siwezi kutembea kwenye jua. Jua kali linawaka hivi, mimi ngozi zangu zitaungua, yani siwezi kutembea nakwambia. Yani mimi nasubiria dereva hapa aje. Mwamba akamwambia ah, unamsubiria dereva. Sawa, mimi naondoka. Mwamba anaondoka, bidada anaona, sasa unaniacha tena. Hem nisubiri. Bidada ikabidi akaona hapa nikibaki peke yangu hapa ni balaa. Ikabidi tu amfuate mshikaji waondoke. Mwamba anatembeza kwa miguu ameketa mpaka huku stendi, anasubiria daladala hapa. Daladala imefika, dada anambia tupande, dada anambia mimi siwezi kupanda daladala. Mwamba anamwambia hutaki kupanda daladala? Basi baki hapa mimi nakuacha. Bidada akaona we nibaki peke yangu hapa tena. Ah, huyu mwamba kwenye daladala. Bidada ikabidi apande waondoke nyumbani. Mwamba kama kawaida kazi zake za usafi leo amefika hapa kwenye usafi anakutana na kinanda, kabidi mwamba akae akipiga piga kinanda. Mwamba anapiga kinanda, kumbe mwamba anaweza kupiga mpaka na kinanda. Bidada anashuka, anamkuta mshikaji anapiga, yuko kwenye kinanda anapiga, anamsikiliza. Bidada anamsikiliza naye anafurahi, anacheka, anaona raha mwamba anapopiga kinanda vile anafurahi nini. Mchizi baada ya kuona kumbe princess ameshafika hapa na ananitazama muda mrefu, mwamba akashuka, ikabidi aanze kuomba msamaha. Bidada baada ya kuona mwamba amemuona anaomba msamaha, bidada akabidi ajifanye kama vile naye hajapenda, akaanza kumkoromea. Na akamwambia shika kinanda changu. Alafu akamwambia kwenye piano langu ni nani? Kwa nini nipige piano langu? Ukome, nakwambia kuanzia leo mwanzo na mwisho sitaki kugusa kitu chochote cha humu ndani. Kazi yako ni usafi, inabidi ufanye usafi, usimamie tu kwenye usafi. Mwamba sawa princess nisamee. Mwamba anaomba msamaha hapa, anaondoka. Baadaye kati anaondoka, bidada anacheka. Bidada sio kwamba hapendi mwamba anachokifanya, anapenda, basi tu anaamua kumkera. Kuna muda anaamua tu kumgereshi kama vile hapendi, ili mwamba aendelee kuwa mnyonge kwake, lakini bidada anafurahi sana. Leo tuko shuleni hapa, bidada anamwangalia mwamba yuko kwa mbali, anamwangalia mshikaji yuko na hichi kibinti hapa, wanapiga zao story nini. Mwamba amekuja na mkate anampa bidada. Sasa princess akiwa anaangalia hichi kitendo, anaangalia like kama vile hapendi, yani anakero, anachukia sana, kuna mshikaji anamkea sana huyu binti. Princess kama ameanza kumpenda hivi mshikaji, taratibu taratibu moyo mgumu unalainika. Baadaye anakuja shoga yake hapa princess, anamuuliza wewe ulikuwa wapi? Bidada anajingatangata tu, mimi wewe ndio naongea na wewe, ulikuwa wapi? Ambia ni kiukweli nilikuwa ofisini, nilikuwa ofisini, saa aliniita, nilikuwa ofisini. Bidada akimwangalia mwenzake maelezo kama vile hayaelewi, ulikuwa ofisini, nilikuwa ofisini. Haya sawa. Vipi nawe mbona unafanya nini hapa? Anambia naangalia wale wapumbavu pale. Bidada anaangalia wana. Asa baadaye binti amerudi nyumbani.
Amekaa na babake chini, anambia baba, mimi kubana mimi sipawezi, mimi nataka ndugu zangu nyumbani. Ndio maana mama ameamua tu kuondoka nyumbani, na mimi nataka niende nyumbani, nataka niende kwa mama. Anamwambia wewe nini? Mama yako amekuacha, mama yako amekuacha kama hujui, yani hajaondoka kwa kupenda, mama yako amekuacha na amesema hakutaki wala nini. Bidada anashangaa, mama ameniacha mimi eh. Basi bidada analia tu, anaona sio kweli, haiwezekani mama aniache, aniache huko aondoke peke yake. Alafu unasema mama ati sijui nimegombana sijui na nini. Sasa mimi kuna nakaa na nani? Bidada amerudi chumbani analia, analia kweli. Mwamba amekuja anafanya usafi, amkuta bidada analia. Bidada anamfukuza, anampiga na mito. Toka, nimekwambia toka nje, sitaki kukuona. Unaingia kufanya nini huku? Mwamba anambia mimi nimekuja kufanya usafi. Samahani lakini mimi nimekuja kufanya usafi kwa sababu ndo namalizia chumba hichi tu niondoke zangu nyumbani. Samahani, naomba tu nimalizie hapa ili niweze kuondoka, maana nisipomaliza hapa siwezi kuondoka. Bidada akamwambia sawa, fanya usafi na hakikisha unaondoka, sitaki kukuona. Mwamba wakati anafanya usafi ikabidi amuongeleshe binti. Kwani shida nini? Binti anambia fanya kazi yako, ndio kisha kuleta humu ndani. Acha umbea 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 tu, umekuja kufanya usafi, umekuja kuuliza uliza maswali. Mwamba akaona yeye basi samahani. Mwamba ikabidi aendelee kufanya zake usafi. Mwamba anafanya usafi, bidada amekaa, bidada akaona uvumilivu ikamshinda, ikabidi aanze kumwambia, wewe mbona unapenda kufundisha sana watu kule shuleni, alafu mimi kunifundisha hutaki, na mimi kuanzia leo nataka unifundishe. Alafu wewe unapenda kufundisha watu kule shuleni, na mimi nataka unifundishe. Mwamba anambia mimi siwezi kukufundisha. Mimi nataka unifundishe. Mwamba anambia mimi siwezi kukufundisha bwana, mimi sikufundishe bwana princess, mimi siwezi kukufundisha. Bidada anambia kwa huwezi kunifundisha kwa nini? Akaambia kwa sababu sio kazi yangu, mimi kazi yangu ni kufanya usafi nyumbani kwenu, sio kukufundisha. Kwa hiyo wewe tafuta mtu mwingine wa kukufundisha ambaye ataweza kukufundisha. Mimi kazi yangu ni usafi, siwezi kukufundisha. Mimi kazi yangu ni usafi, siwezi kukufundisha. Bidada anambia sasa inabidi unafanye unifundisha ndio kama kazi yako. Mwamba anamwambia mimi siwezi kukufundisha na siwezi kukufanyia kazi. Mwamba anamwambia niko hapa kwa ajili ya kufanya kazi, kumfanyia kazi baba yako. Siko hapa kwa ajili ya kukufanyia kazi wewe wala kukufundisha. Kwa kama unataka mwalimu kukufundisha tafuta mwalimu. Bidada anamwambia naenda kumwambia baba yangu hutaki kunifundisha na utanifundisha tu nakwambia. Naenda kuongea na baba na kuanzia leo kazi yako itakuwa ni kunifundisha. Mwamba anamwambia akajaribu kuongea na baba yako ila mimi siwezi kukufundisha sababu sio kazi yangu ilionileta hapa. Bidada ikabidi akae na baba yake amwambie, baba, unamwona huyu Paulo? Huyu Paulo mimi nasoma naye shule moja. Alafu huyu Paulo darasani ni ana akili sana. Kwa baba mimi nilikuwa naomba ongea na Paulo kama inawezekana mimi aweze kuwa ananifundisha kwa sababu Paulo anafundisha wanafunzi wengine darasani vizuri. Alafu mimi namwambia anifundishe hataki. Mzee anamuuliza, Paulo, kumbe unasoma pamoja na binti yangu na usemi? Kumbe unasoma shule moja na binti yangu? Mwamba anasema kiukweli mzee, mimi sikutaka kusema kwa sababu unajua mimi kazi yangu leo hapa ni kufanya tu usafi, sio kumfundisha. Mzee anamwambia sasa sema kijana, nikulipe shilingi ngapi ili uweze kumfundisha mwanangu? Mwamba kabla hajasema, bidada ikabidi aseme. Huyu mzee akamwambia sasa sema unataka shilingi ngapi ili uweze kumfundisha mwanangu? Wakati mchizi anajiumauma, bidada ikabidi aseme, baba inabidi umpe milioni 200 na hela. Mwamba anashangaa, hakutarajia bidada atataja hela nyingi namna hii. Milioni 200 na hela. Mzee ala hakupinga wala nini. Milioni 200 na hela. Sawa, mzee ikabidi anyooshe. Haina shida, nitakupa kijana. Mwamba amerudi kwa anamwambia dada yake, dada huwezi amini, nimepata mchongo kumfundisha mtoto wa yule tajiri na nimeambiwa nitalipwa milioni 200 na hela. Dada anashangaa, milioni 200 na hela? Mdogo wangu bure bure tu milioni 200 na hela kisa kumfundisha tu. Mwamba anasema, dada, kwa hiyo mdogo wangu wewe unawaza nini? Sasa dada nitawaza nini? Unadhani mimi nifanyaje? Mimi inabidi tu nikubali kutoka kulipa shilingi 50,000 mpaka naenda kulipa milioni 200 na hela. Dada sio padogo, ni level kubwa sana. Unajua sasa hivi tutafanya nini? Utatibiwa vizuri, utakuwa unakula vizuri, yani kila kitu kitakuwa kinaenda sawa. Basi wanafurahi kweli mtu na dada yake. Hilo limeisha. Baadaye Mwamba kila akimfundisha Princess anashangaa, mbona maswali nakufundisha yote unayaelewa? Princess anamwambia, usishangae, ni surprise. Usiwaze, mimi najua, nilitaka tu nifundishe kwa sababu kuna kitu nilikuwa nina shida nacho. Nilikuwa nahitaji kuwa karibu na wewe, ndio maana nikataka uniweze kunifundisha, lakini sio kama mimi siwezi kusoma, kama mimi siwezi kusolve maswali kama haya, mimi naweza kuyasolve. Mwamba anamuuliza, sasa kwa nini uliamua kufanya hivyo? Na kwa nini ulimwambia baba yako kwamba anilipe kiasi kikubwa cha hela kama kile? Bidada akamwambia, wewe kweli nilikuwa najua unahitaji pesa kwa ajili ya kumsaidia dada yako, dada yako ni mgonjwa, nimekuona ulikuwa unafanya kazi nyingi kwa ajili ya kumsaidia dada yako. Mwamba anambia, dada yangu umemjuaje? Na umejuaje kwamba dada yangu ni mgonjwa na umejuaje nyumbani kwetu? Bidada anamwambia, kiukweli wakati ule unahadisia pale shuleni kuhusu mazingira yanayompitia dada yako, kuhusu dada yako kuumwa, kiukweli moyo wangu ulijisikia unyonge sana na nilijisikia dhaifu sana. Kwa hiyo nikabidi nianze kukufuatilia. Nilikufuatilia sana mpaka nikafika nyumbani kwenu, nikaona mazingira yenu mnayoishi na dada yako, unafanya biashara ndogo ndogo kwa ajili ya kumsaidia dada yako, na kila kitu kilichokuwa kikifanya mimi nilikuwa nikikirekodi, nilikuwa nikikisave kwenye simu yangu kwa ajili ya kumbukumbu. Kwa hiyo nilikufuatilia sana mpaka niliona kuna watoto naenda unawasaidia na mama yao. Nilikufuatilia na nikagundua kwamba wewe ni mtu mzuri na una moyo mzuri. Kwa hiyo nikaona Sio vyema sana, sio vyema sana nikiendelea kukufanyia vibaya, inabidi niweze nitafute namna yote ya kuweza kukusaidia. Ndio nikabidi sasa ni plani, nitaplani namna gani naweza kukusaidia, kumwambia baba yangu akupe pesa tu bure bure. Nikabidi nimwambie ili uweze kunifundisha. Kwa hiyo namna ya kutumia njia ya kuweza kunifundisha ndio njia ambayo inaweza kufanya wewe ukapata pesa. Kiukweli hicho ndio nilichoamua kukifanya kwa ajili yako na kwa ajili pia ya moyo wangu, maana moyo wangu najisikia faraja sana nikiwa karibu na wewe na nikiwa nakusaidia pia. Sio kama navifanya vivyo na kuchukia, hapana, nafanyaga tu ili kuona namna gani naweza kukufanya ukawa dhaifu sana juu yangu na ukawa mnyenyekevu kwangu. Basi bidada ikabidi amfuate huyu mwanafunzi hapa darasani leo kwa ajili ya kuomba msamaha. Bidada alivyoona anafuatwa akaona kumekucha, akataka kukimbia. Princess akamwambia hapana, usikimbie. Sijaja hapa kwa ajili ya kukupiga wala kukunyanyasa la nini. Leo nimekuja kwa viki vingine, nimekuja nahitaji tusuluhishe kile kilichotokea na niombe msamaha, nitubu kwa kile ambacho nimekifanya. Samahani, naomba unisamehe. Bidada anashangaa, mimi? Yaani mimi unaomba msamaha, mimi nikusamehe wewe? Bidada haamini, mpaka anajifinya, anaambia hivi ni kweli ni mimi naomba msamaha na princess au kuna mtu mwingine? Princess anambia naongea na wewe, nakuomba msamaha, naomba unisamehe yale yote yaliyopita, si ndio tugange yajayo, nisamehe sana na nimekuletea na zawadi. Basi bidada ikabidi atoe makacha hapa, akamwambia na haya ni kwa ajili ya urafiki wetu mpya mimi na wewe. Ikabidi amvishe hapa bidada, maisha mengine yaendelee. Baadaye mshikaji amekuja huko kwenye hii familia ambayo anaisaidia leo, amekuja na mdada princess hapa. Hichi kidogo kilikuwa ni birthday yake, mwamba amekiletea zawadi. Baada ya kuletea zawadi basi wanapiga piga picha hapa, princess na yeye ikabidi ajumuike nao kwa ajili ya kupiga picha. Kama hivyo basi ikawa ni faraja, ni raha, princess anafurahia maisha haya mapya anayoishi na mshikaji. Yaani kiufupi ni kwamba mdada tayari ameshampenda mshikaji na mshikaji amempenda huyu bidada, lakini bado tu kuambizana na ku. Sasa leo wako kwenye gari, bidada leo ikabidi amuulize dereva leo. Hivi jina lako nani? Mama anashangaa, Princess, mimi unauliza jina langu? Ah, ni kikweli leo ni bonge la surprise. Ndani ya miaka 3 nimefanya kazi ya kukuendesha princess, hujawahi kuniuliza jina langu hata siku moja. Hakika leo, hey, yani leo ni siku yangu nzuri sana. Jina langu mimi naitwa supervisor. Bidada anashangaa, supervisor? Supervisor si mkubwa wa kazi. Mwamba anambia usijali princess. Haya bwana supervisor, tuendeshe tuondoke nyumbani. Bidada leo yuko nyumbani kama kawaida, amevaa nguo zake leo. Bidada anafanya na usafi kabisa. Mzee anakuja anambia, leo nafanya usafi. Mwanangu leo umeamua kuwa kama mwanamke. Sasa umevaa kama mwanamke na unafanya usafi. Binti anambia, baba, nimeamua kufanya usafi leo nyumbani kwa sababu ni weekend, niko nyumbani, niko free, sina kazi. Kwa nini mbona nifanye usafi? Mzee akamwambia, yeye sawa, ndio inavyotakiwa hivyo. Sasa leo tuko darasani, Bwana Paul yuko na princess hapa anapiga piga story, kametokea kaka binti. Kaka binti kumuona Paul anapiga story na princess kamemind, kakatoka nje mbio, anakimbia. Mwamba ikabidi amkimbilie amfuate amuulize kwani kuna shida gani? Bidada anamwambia kwani hujui shida? Shida ni wewe. Mwamba anambia mimi nina shida gani? Kwani mimi nimekukera kitu gani? Mwamba kati anamuuliza hana ile wala lile haelewi. Mara mabinti hao wanakuja anamwambia ni kwa sababu huyo binti anakupenda. Mwamba anashangaa, ananipenda? Wewe, yaani kivipi yani? Kivipi yani? Wewe uelewi kitu gani? Anakupenda wewe. Bidada anamuuliza, wewe nyamaza, unaongea nini? Anambia yeye inabidi tumwambie tu ukweli, kwani yeye hajui? Kama mtu hajui inabidi aambiwe ukweli. Huyo binti anakupenda, wewe sio kila wapo yeye kitu gani? Unadhani ni dada yako huyo? Mwamba anamuuliza binti, hivi ni kweli kinachozungumzwa? Binti anamwambia ni kweli ndio. Sasa unavyodhani mimi, unavyonijali, unavyonikea, unavyoniangalia, hey, unadhani mimi naweza kuwaza nini? Ukweli mimi nakupenda na nakupenda kwa sababu wewe ni mtu bora, ni mtu ambaye unajali, unakea, yani Mwamba anamwambia mimi mbona nampenda kila mtu. Mimi kweli nampenda kila mtu. Kwa hiyo yani mimi habari za mapenzi hayo unafikiria wewe, mimi hapana, mimi sipo hivyo. Mimi nampenda kila mmoja kiurafiki. Baadaye princess anamtafuta shoga yake. Anashangaa anakuja toilet huko, anakuja bwana anasikia miguno. Mbona kama kuna watu wanafanya mapenzi huku chooni? Princess sasa ikabidi aanze kunyata. Anakuja huku chooni akufungua, anamkuta shoga yake anafanya mapenzi na mwalimu. Hii wewe, anashangaa. Princess akakasirika kweli, akatoka nje. Kutoka nje shoga yake anamfuata. Anamwambia naomba nisaidie, usimwambie mtu yoyote princess, nakuomba. Naomba sio kumwambia mtu jamani, nitunzie mimi aibu. Princess anamwambia nini? Yaani unafanya ujinga kama huu? Wewe kweli ni rafiki yangu mimi kweli wewe? Yaani unafanya ujinga gani huku? Tena unafanya na mwalimu alafu chooni. Yaani amekosa hata sehemu za kwenda kufanyia mapenzi. Huyo shoga yake anamwambia, wewe unajali nini? Kwani unajali nini? Wewe unajijali wewe tuna pesa zako. Unadhani kwamba mimi nasaidiwa na nani? Wewe unajali, unanijali, Unanilinda, Mimi nahitaji pesa. Mimi kwa sababu sina familia, sina wazazi. Mimi inabidi nifanye hivi kwa ajili ya kuendesha maisha yangu. Wewe unajali tu pesa zako, unajali maisha yako. Tunakutana tu, hujawahi niuliza chochote, hujali kuhusu mimi, hunipendi. Wewe unapenda tu wewe unavyoona wewe ndo wewe, uko juu ya kila mmoja, ndicho kitu unachokitaka. Mimi na mimi na maisha yangu. Kiukweli kile kitendo kilimuuma sana princess. Sasa Muda huu wako darasani, Teacher Dax anaendelea kufundisha. Katika kufundisha, Princess amechelewa kuingia darasani. Teacher anamwambia simama na naomba ukakae kule na wenzako waliochelewa kuingia darasani, wote muite mvua kwa pamoja. Princess anamwambia siwezi kwenda kuita mvua kwa sababu kwanza wewe sio mwalimu. Wewe mwalimu gani mpumbavu? Mwalimu anamwambia hivi wewe ni kichaa, wewe una akili Princess? Nyanyuka nimekwambia. Nimekwambia nyanyuka, huwezi kuingia kwenye kipindi changu alafu ukaleta dharau. Nyanyuka uende ukaungane na wenzako waliochelewa kwa ajili ya kuita mvua pale mpaka nimalize kipindi changu ndipo mtanyanyuka. Princess anamwambia siwezi kwenda popote nimekwambia, na kama unataka fanya chochote kuanzia sasa, na kuanzia sasa hivi usichokijua, taarifa zako zote nishazipeleka kwa madam, nimezipeleka kwa mwalimu mkuu. Kwa hivyo nakwambia hivi, kuanzia sasa hivi taarifa zako zipo kila mahali, wewe jiandae tu kwenda jela. Haiwezekani unachezea wanafunzi, unachezea mabinti tena hususan rafiki yangu, halafu mimi nikuangalie. Mwalimu akakasirika, unaambia, anamwambia simama. Princess anamwambia sisimami. Simama, nimekwambia simama. Princess kagoma, mwalimu akataka kumpiga kofi, Princess akasimama. Kusimama mara mwalimu mkuu anaingia. Teacher Dax, unafanya nini? Kwa nini unataka kupiga wanafunzi? Unafanya nini hapa? Teacher Dax anaanza, oh, madam nafundisha. Alifanya anafundisha. Kila kufundisha mwalimu mkuu anamwambia nakuuliza Teacher Dax, unafanya nini? Nimekwambia njoo hapa. Unafanya nini? Princess akamwita Alvin. Alvin, utasema ukweli au ukweli ni useme mimi? Madam anashangaa, ukweli gani? Teacher Dax anashtuka. Alvin usiseme, Alvin usiseme. Alvin akasema no no, nitasema, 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 nitasema. Alvin ikabidi aanze kuongea ukweli unaotokea hapa shuleni na Teacher Dax pamoja na yeye Alvin. Alvin anamwambia madam, kiukweli one time Teacher Dax ananiita chooni, ananiambia ananipenda, ananiambia anataka kufanya mapenzi na mimi na anafanya mapenzi na mimi chooni, ananiambia nikikataa atanifukuza shule na atanifelisha kwenye mtihani. Madam kiukweli ananikolomea sana, mimi nashindwa hata namna ya kumkataa Teacher Dax. Kwa hiyo yani mara Alvin anamaliza, anasimama mwingine anasema madam, hata mimi pia Teacher Dax ananifanyiaga hivyo hivyo. Huyu mwingine amesimama naye, mara anasimama na mwingine anasema madam, na mimi pia Teacher Dax ni hivyo hivyo ananifanyia. Madam akashangaa, teacher, kumbe huu ndo mchezo unafanya na wanafunzi hapa shuleni. Oh, maskini mabinti wa watu, maskini ya Mungu. Ila hizi tabia hazipo tu kwa walimu wa Nigeria, hata walimu hapa Tanzania, hata walimu nchini kwetu pia wapo wanaofanya tabia kama hizi. Enyi walimu mnaofanya tabia kama hizi, wazazi wanawaamini, wanawakabidhi watoto zao muweze kuwafundisha, mwapatie elimu ya kujikinga na mambo kama haya. Lakini unakuta tena mwalimu ambaye anapaswa kukemea, anapaswa kumfundisha mwanafunzi kwa ajili ya kuweza kujizuia na mambo kama haya na kumuepusha, kumweka mbali na vitu kama hivi. Mwalimu anakuwa ndio sababu na mwalimu anakuwa ndio mchochezi kwa 99% ya kumfanya huyo binti kuharibika kimasomo, kuharibika pia kimaisha. Walimu wengi wanapenda sana kutembea na wanafunzi, na ndio maana unaweza kukuta wanafunzi wanakuwa na mimba nyingi sana ambazo hazifahamiki ni za nani, kumbe unakuta ni walimu ndio wanafanya vitu kama hivi. Teacher Dax ikabidi akamatwe apelekwe kituo cha polisi kwa ajili ya kujibu mashtaka, kwa sababu wanafunzi sio mmoja sio wawili, ni zaidi ya wanafunzi watatu, na inavyosemekana ni wanafunzi karibu shule nzima. Teacher Dax ndio mtindo wake, anawafanyaga hivi kwa kuwakoromea, kuwatishia, then baadaye anawaingilia. Sasa baadaye, baada ya mambo yote, wanafunzi ile wanajipongeza hapo kwenye party. Katika party bwana hapa, bwana Po akiwa ametulia na hiki kibinti, mara anaingia Princess. E bana, Princess leo alivyoingia, Po akamshangaa Princess. Maana mavazi aliyovaa leo Princess, Po hakuwahi kumuona Princess akivaa mavazi kama haya kabla. Kwa hiyo akashangaa, kumbe Princess ni mzuri kiasi hichi. Po akaona uvumilivu ukamshinda, ikabidi amfuate Princess na kumsifia, umependeza sana. Princess akamwambia nashukuru, asante sana, lakini pia hata hivyo nimekuja kwa ajili yako kwa sababu leo nilitakiwa niondoke, lakini baba yangu nimemgomea kuondoka, nimebidi nibaki hapa kwa sababu yako, kwa sababu najua ninapokuwa karibu na wewe nakuwa comfortable zaidi. Kwa hiyo nimeona sio vyema nikiondoka, ni heri niendelee kubaki. Basi bwana Po akamwambia karibu tu join pamoja, tujumuike pamoja katika pati hii. Lakini kumbe wasichokijua ni kwamba aliyeweza kuandaa pati hii kuiarrange mpaka imetimia ni baba yake na Princess. Ina maana Princess alimwomba baba yake aweze kusimamia jukumu lote la kuhusu hii pati. Na leo mzee anawaambia vijana, karibuni, naombeni muenjoy katika pati hii kwa sababu nyote mnakwenda kukaribia kumaliza shule. Kwa hiyo kwa ajili ya kuweza kukamilisha masomo yenu, nimeamua kuwapatia zawadi leo, inabidi tunywe, tusherekee, tucheze, tufurahi kwa pamoja. Sasa baadaye Po na Princess wakiwa wamekaa pembeni wanapiga story, mara anaingia Alvin. Alvin kuingia pa Po akataka kunyanyuka kuondoka, Alvin akamwambia hapana, we kaa tu, tunaweza tukaongea tu hapa hapa, usijali wala nini, wewe ushakuwa familia.
Alvin anamwambia Princess, kiukweli naomba unisamee kwa ule muda, sikujua ninachokizungumza, nilihisi haunipendi, nilihisi haunijali, na ndio maana niliongea namna kama ile, samahani lakini nisamee. Princess akamwambia usijali, mimi nilishakusamee mapema kwa sababu unajua nakupenda sana rafiki yangu. Ni vile ulishindwa tu kunielewa, lakini kiukweli nakupenda sana. Sasa tukirudi upande wa pili kwa baba yake na Princess, ila anatupia macho mlangoni, anashangaa anaingia dada yake na Paulo. Dada yake na Paulo kuingia kumwona baba yake na Princess, akaita Brighton. E bana, kumbe hawa watu wanafahamiana. Sasa wanafahamiana kivipi? Tuendelee kuangalia, mzigo huu hapa hujaisha. Ila ninachoona huko mbele kinachoenda kutokea. Baada hapa kuonana hapa kupigizana kelele, basi baadaye ikabidi watu wakae kwenye kikao. Ukaa kwenye kikao, Princess anamuuliza baba yake, "Dad, shida ni nini? Mbona huongei? Baba unazunguka zunguka tu. Ongea, kwani kuna shida gani? Maana mmetuita hapa hamuongei chochote, tunashangaa tu mnazunguka, si hatuelewi." Paul kadhalika naye anamuuliza dada yake, "Dada, mbona mimi sielewi? Yaani shida ni nini? Unalia tu, toka umeona babake na Princess unalia, shida ni nini kwani?" Dada yake na Paulo anamuuliza, "Paulo, ina maana wakati unaniambia unaenda kufanya kazi, ulikuwa unafanya kazi kwenye nyumba ya huyu mzee?" Paulo akamwambia, "Ndio dada." Ina maana unataka kuniambia yule aliyosema anakulipia ada shuleni na kusoma utasoma bure ni huyu huyu mzee? Paulo anasema ndio. Na yule aliyokuambia kwamba atakupa milioni 200 na hela kwa ajili ya kumfundisha binti yake ni huyu mzee? Paulo anasema ndio. Dada anasema ai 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 ai. Oh, kweli watu ni wabaya jamani. Watu ni wabaya, hakika watu ni wabaya, na milima haikutani lakini binadamu tunakutana. Huyu mzee, yani unajua tutakutana. Hasa Princess na Paulo wanashangaa. Mbona lawama zimekuwa ni nyingi kwa hawa watu wazima alafu wao hawaelewi chochote, eh? Paulo ikabidi aulize, kwani shida ni nini? Dada ikabidi aanze kuelezea. Kiukweli mimi nilikuwa nafanya kazi kwenye nyumba ya baba yake na Princess, nilikuwa ni mfanyakazi wa ndani, nilikuwa ni mfanya usafi kama walivyokuwa wanafanya usafi, lakini bahati mbaya huyu mzee aliweza kunikonvesa, akaweza kunipatia ujauzito. Baada ya kunipatia ujauzito, yeye na mke wake wakanifungashia kila kilicho changu na kunitelekeza, kunitupa barabarani, kunirudisha nyumbani kwetu kwa kaka yangu. Nikaanza kuwaso mimi na kaka yangu pasi na kunijali wala nini. Kwa nikajikuta nimepitia maisha magumu sana, maisha ya shida sana, kutokea kijijini mpaka kufika hapa mjini tena kwa mara nyingine. Akauliza, ulikuwa ni mjamzito? Princess akashangaa. Je, huo ujauzito, huyo mtoto yuko wapi? Paulo akasema, ehe, huyo mtoto yuko wapi? Na kwa nini hujaniambia muda mrefu kama ulikuwa ni mjamzito na una mtoto? Huyo mtoto yuko wapi? Dada cha kujibu hana. Paulo akashtuka, no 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 no. Usitaki kuniambia mtoto mwenyewe ndo mimi? Dada anabaki analia tu. Anamwambia Paul, nisamee sana, nisamee kiukweli, nishindwe kuambia ukweli. Paul anasema, yani siwezi kuamini. Kwa hiyo maana maisha yangu yote ilikuwa ni uongo. Kila kitu nilichoambiwa, kila kitu nilichoniambia ilikuwa ni uongo, umenidanganya. Unaniambia wazazi wangu wamenikimbia, wamenitelekeza kijijini, na wewe ndio ulikuwa unanilea. Kumbe wewe ndo mama yangu. Hapana, haiwezekani wewe, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Na huyu mzee nienda kufanya kazi nyumbani kwake ndio baba yangu. Hapana, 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 hapana. Paul hataki kabisa kuamini hilo jambo. Princess alikadhalika naye upande wake anaona hapana, ni mimi, hapana, hamwezi kuniambia, yani hamwezi kuniambia nikawaelewa. Yaani kwamba Paul mimi ni kaka yangu. Baba, Paul ni kaka yangu. Princess akaona hichi kikao mimi hakinihusu. Princess akaona bora akimbie. Princess akakimbia zake akawaachia kikao chao hapo, akaondoka. Sasa unaenda wapi mama? Ndio tayari tena. Sasa mimi ninachokiwaza hapa ni hawa watoto walishaanza kupendana. Walishaanza kupendana na ilifika wakati ilikuwa ndo, yani na ile party ingeisha vizuri, watu walikuwa wanakudinyana. Sasa nilikuwa nawaza, je, Paulo angekuwa ni kijana machachari mapema akamwaya katoto kabosi ka Princess akakadinya, je, leo wangekaa wakisema nini? Wakiongea nini hawa wazee mbele ya hawa watoto leo? He. Basi baadaye Princess na Paulo ikabidi wakae waongee vizuri. Princess analia tu, anasema kikweli mimi sitaki kuamini, mimi siwezi kuamini kwamba wewe Paul eti ni kaka yangu. Kikweli hapana, mimi sitaki kuamini hilo, yani mimi nakupenda, yani mimi nakupenda na sitaki yani sitaki kusikia chochote kwamba wewe ni kaka yangu, si mimi nakupenda kikweli na mimi niko tayari kufanya lolote. Paul anamwambia alikadhalika mimi mwenyewe pia nakupenda Princess. Unajua Tulikutana pasi na kuelewa chochote, hakuna yote alikuwa anajua chochote. Kwa hiyo tulitokea kupendana, lakini katika upendo wetu tuliopendana pia hatujakosea, kwa sababu tulipendana kwa dhati, kwa sababu mimi na wewe ni mtu na kaka yake. Kwa hiyo itakuwa ni kwa sababu upendo haupo tu kwenye romance. Upendo sio romance, upendo sio sexy, bali upendo pia ni kujaliana, kuthaminiana, kuheshimiana, pia kujenga kuwa na ukaribu, yani hivyo yani upendo tuendelee tu kuwa kama kaka na dada basi, kwa sababu hakuna namna yote tunaweza kuwa wapenzi. Ishashindikana mimi na wewe kuwa wapenzi basi. Basi Princess akaona kweli itawezekana. Princess akaona sawa, haina shida. Kwa jamaa ikaishia hivyo kwa Princess na Paulo, wakabaki kuwa mtu na kaka yake, hawakuwa tena wapenzi. Ingawa mimi mwenyewe nilitamani hili couple lingekuwa ni mtu na mpenzi wake, mwafike tamati wawe ni mtu na mke wake, lakini bahati mbaya kwamba director au mtunzi wa hii story kama alisoma kichwa cha DJ vile kwamba DJ atataka nini, DJ atatamani kwamba hawa watu wawe ni wapenzi na waje kufunga ndoa. Hivyo DJ, hivyo director na mtunzi wake wakaamua kutupendishia story, yaani hadi tusipate kile tulichokuwa tunakitarajia. Chao, niite Kombo ama wengine wanapenda kuniita Official Kombo, na hii channel inaitwa Uno Movie Recap. Ebana, usisahau kulike, usisahau kushare, usisahau kucomment, lakini pia kubwa zaidi usisahau kusubscribe, lakini pia mbadala wake usisahau kuturn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa tunakokuwa tumeweka mzigo, uwe wa kwanza pia kuona mzigo direct, yani moja kwa moja tukiweka tu mzigo kwako inakuwa ni first, inagonga wa kwanza. Kwa hiyo nani anatamani kuwa wa kwanza kupata movie kali? Ni wewe tu, na kuweka notification on pia, lakini kusubscribe kwa ajili ya kukuza familia. Chao.